Dr. Kikwembe. Jiandae Dastan Kitandula.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipatia nafasi hii niweze na mimi kuchangia katika hoja hii muhimu inayogusa maisha ya kila mwananchi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pili, napenda nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo katika hii awamu ya tano tumeshuhudia mapinduzi makubwa ambayo na yeye pia amekuwa kiongozi shujaa katika kutatua matatizo ya wananchi. Lakini la tatu, napenda nishukuru serikali, niwashukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu na wasaidizi wao kwa ujumla katika Wizara ya Maji kwa namna ambavyo wamekuwa wakichapa kazi kwa bidii na pindi wanaposikia matatizo wamekuwa mstari wa mbele kwenda kuangalia kuna matatizo gani. Lakini napenda nianze kuchangia kabla sijasahau, la kwanza kabisa katika swala la mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali ya kawaida mimi nafikiri hata Mheshimiwa Rais anatambua namna gani tulivyo na shida ya maji hasa tunaotoka vijijini. Anatambua kabisa. Kwa mimi niombe kwa serikali hii iliyosikivu tusiwe na kigugumizi. Wabunge wengi waheshimiwa hapa wamechangia kwa namna ya pekee, sitaki kurudia michango yao, kwa namna ya pekee walivyoona umuhimu wa maji. Niombe serikali mchukue swala hili na mkalifanyie kazi ili tuone kwa namna yoyote ile ni mahali gani mnapata vyanzo vya mapato ili tuweze kupata maji ya uhakika hasa katika maeneo ya vijijini. Lakini pamoja na hayo, napenda nishukuru wizara hii kwa bajeti iliyopita mliweza kunitengea katika kata yangu ya Kashishi, kata ya Ikuba, vijiji vya Kashishi, Itula ambavyo vyote sasa hivi nina maji. Sasa ninaomba ni kata hiyo tu ya Ikuba na kata ya Usevya ndiyo yenye vyanzo na Kibaoni ndizo zenye vyanzo vizuri vya maji na wanapata angalau maji safi na salama. Naomba katika kata ya Chamalendi sina maji kabisa katika vijiji vya Maimba, Mkwajuni na Chamalendi yenyewe. Lakini nikija Mwamapuli katika vijiji vya Lunguya, Senta Pinda, Senta Kichaa, Mheshimiwa Kalobelo kama yuko hapa, vijiji vyote hivyo ninavyovitaja anavifahamu kwa sababu aliwahi kuwa mkurugenzi wangu kule. Kwa hiyo nikuombeni sana sana sana, naomba Chamalendi mnipatie maji ya kutosha na visima. Sina maji kabisa kule. Watu wanatumia maji yanayoporomoka katika mto Msadia na yanayotoka katika mto Kavu. Kwa hiyo niwaombeni sana tupunguze matatizo ya wananchi wangu wa kata ya Chamalendi, Mwamapuli ambao kila siku wamekuwa wakipigizana kelele na askari wa TANAPA. Kwa hiyo niwaombe sana sana tuondoe hiyo adha ya wananchi wale kugombana na TANAPA. Lakini pia naomba niongelee nikirudi katika hotuba ya Rais katika ukurasa wa 23. Mmeongelea uamuzi wa ujenzi wa mabwawa ya kimkakati. Niliwahi kuuliza hapa masuala ya umwagiliaji yako wapi? Hayaongelewi siku hizi huku. Nina umwagiliaji Kirida, nina umwagiliaji Mwamapuli, ambako Mwamapuli mwaka juzi mlitengea hela ya upembuzi yakinifu kupitia Wizara ya Maji, lakini mpaka sasa sioni kinachoendelea. Ni miradi mkubwa, na mradi wa Mwamapuli mliuondoa kwenye halmashauri mkaupeleka kwenye mkakati ya kitaifa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa wangu wa mambo waziri wa nchi huko hapa, nikuombe sana wananchi wangu wale, tuna mashine na mitambo mikubwa ambayo takriban ina miaka 7 haifanyi kazi kwa sababu hatuwezi kuendelea na kilimo kwa ajili ya mvua zilizoharibu ile mitambo. Nimesema ni umwagiliaji Kirida pamoja na Mwamapuli. Ninaongea hivyo najua utanijibu iko kilimo, lakini ni masuala mtambuka. Na utanijibu iko kilimo kwa kunikwepa tu, lakini katika ukurasa 23 mmeandika kilimo cha umwagiliaji na uzalishaji umeme. Sasa katika kilimo cha umwagiliaji ndio nimeweka mradi wa Mwamapuli pamoja na wa Kirida. Nikirudi kwenye uzalishaji umeme, nilimuomba Profesa Mbarawa aweze kukutana na Dr. Kalemani waangalie ni namna gani tunaweza tukazalisha umeme katika mji kata ya Majimoto, kwenye chanzo chetu cha Majimoto pale. Kwa hiyo naomba pamoja na hii mipango mlioandika humu, basi na Majimoto mpafikirie. Lakini naomba nirudi katika mradi wa kutoa maji katika ziwa Tanganyika, ambayo nimeona kabisa kwamba upembuzi yakinifu na tathmini ya athari za kimazingira na kijamii imekwisha Fanyika. Sasa tunasubiri nini sasa kuanza kufanya usanifu wa kina ili tupeleke pesa kule sasa, kwa sababu haya maji ninaamini yanakuja mpaka kwenye halmashauri yangu ya Mpimbwe. Kwa hiyo wananchi wangu wa kule tutawapunguzia adha ya kupata haya maji. Kwa mimi niombe tu, ni lini mtaanza kufanya huo upembuzi, usanifu wa kina ili tuweze kuanza mara moja namna ya kutafuta pesa kwa ajili ya kutoa maji Tanganyika kupita Karema, Mpanda, yatapita pale kwenye Kavuu na kufika Mpimbwe kule kabisa jimboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote, naomba niongelee swala lingine. Pamoja na kwamba nimeshaongea mambo ya jimboni kwangu, sasa naomba niongee kama mwananchi ninayetoka mkoa wa Katavi. Naomba niongelee kuboresha mfumo wa maji katika mji wa Mpanda. Nimeona kuna pesa pale imetengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mradi wa Ikorongo una miaka kadhaa, maji Mpanda ni tatizo. Ni mji pale ni tatizo, ni tatizo, ni tatizo. Naomba litatuliwe. Wananchi wamekuwa hawataki kulipa ile lile nini tunaita bili, hawataki kulipa bili kwa sababu tu maji wanapata mara moja kwa wiki. Kwa sababu tu maji yanatoka mara moja kwa wiki. Sasa huyo mtu akifanya mahesabu yake kwa bili na mita na lita alizotumia, lazima atakukatalia kulipa bili, mtaanza kuwakatia maji, mtagombana bila sababu za msingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hilo pia mliangalie vizuri. Lakini naomba niongelee swala moja ambalo kwa mimi binafsi naona kama ni kero. Ankara kutolewa kwa njia ya elektroniki, yani kwenye simu. Kwa nini tusitoe karatasi pamoja na message kwenye simu? Kama mimi mwenye simu nimesafiri, basi nyumbani pale inabaki karatasi, wale watu wanalipa bili. Na si muda wote mtu atakuwa na simu mkononi kuangalia bili yangu imeingia ya maji ya mwezi huu, kwa hiyo lazima niende nikalipie. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba mfanye utaratibu, na hizi ni kanuni, sio kwamba ni amri za Mungu. Hizi ni kanuni tu tunatunga. Kwa kama mmeona kwamba huo utaratibu mimi nimeona una malalamiko na una matatizo, kwa hiyo ni vema sasa mkatoa karatasi na pia mkatumia hiyo njia ya elektroniki. Sio muda wote watu wana simu kama hizo, na nimekuwa nikisema kila wakati. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba pia muangalie hilo. Lakini kuna hili swala la serikali kwa kushirikiana na serikali ya Oman ambayo imeleta mradi wa kuchimba visima 100 kwa shule za sekondari. Mimi kwangu sijaona hata shule moja. Sasa nikuombe Mheshimiwa na Waziri, nikuombe Mheshimiwa Waziri, nipatie sekondari hata mbili tu, au shule za msingi hata tano tu, ili wale watoto kule wapate maji. Sina maji katika shule hizi. Sina maji katika shule za msingi wala za sekondari. Kwa mimi niwaombe, nipatieni hata visima viwili, naomba viwili tu vya sekondari, vitano nipe vya shule ya msingi. Vingine nitakuwa naomba polepole, angalau wanafunzi wangu wapate kufanya nini? Kusoma. Mimi mwenyewe ni mwalimu, nikienda naingia darasani kufundisha, nikitoka nitafuta kidumu cha mwanafunzi kiko wapi, ndo ninayo maji chaki. Sasa hii sio nzuri. Naomba tupate angalau usawa. Kwa nini maeneo mengine yanapelekwa hivi visima, maeneo mengine hayapati? Kwa hiyo nataka tujue. Naomba mtakapokuja naye, mimi ni maombi. Kwa hiyo niwaombe kabisa kwamba katika hili mwangalie. Lakini lingine ni swala la miundombinu. Wakandarasi wamekuwa wakinunua vifaa ambavyo si vizuri, ni vibovu. Mpira badala ya klasi C, sijui mnatuletea mpira gani? Mwananchi au mwenyekiti wa kamati ya maji kijijini anajua huu mpira ni klasi C?
Malizia, malizia mheshimiwa.
Hiyo nayo sio nzuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi yangu naomba yachukuliwe kama nilivyoleta kwako Mheshimiwa Waziri, na ninaunga mkono hoja ili nipate maji.
Asante Mheshimiwa Kitandula.
Asante.